Sema division aji moja na mtu Amtengela, sikia hii wapi? Mudi Kambonde, Kambonde wapi? Charles, Charles John, Baba Tau, Baba Tausi, Kiubavana, wapi Gewe, wapi Idi Bonge, wapi Mula Gaidi? Hii ni sauti ya Striker, Striker.
Habari za huko utokako?
Nzuri.
Unasemaje huko nyumbani?
Wazima tu?
Wazima wote?
Wote wazima kabisa. Sijui wewe.
Mimi mzima. Lakini amenikalisha.
Kawaida, vumilia tu hivyo.
Yaani kama naomba kazi bwana.
Tu wanaume utafanyeje?
Inabidi nipambane. Afadhali umekuja bwana. Vipi kuhusu majibu yangu pepe?
Majibu yako. Majibu yako. Nimekubali.
Kweli?
Nimekubali baby.
Ah, siamini mwenzio.
Nimekubali.
Asante Mungu. Kwa siamini kama ungeweza kunikubalia mimi.
Nimekubali. Natumaini utanipenda na mimi nakupenda.
Yaani nitakupenda zaidi hata uhai wangu.
Sawa baby.
Najua umekubalia, najua ni jambo la heri sana. Pia sikutegemea kama ningeweza kupata majibu mazuri kwa mtu mzuri kama wewe.
Nashukuru kama umenipenda. Na mimi nimekupenda pia. Baby, nikwambie kitu.
Naomba niambie.
Utakubali?
Ndakubali, kwani sikubali? Sababu nakupenda lazima nikubali unachoniambia.
Baby, mimi nina tatizo mpenzi wangu.
Tatizo gani tena hilo?
Natumaini wewe ndo utanisaidia mpenzi wangu. Si ndio? Si unanipenda?
Ndio, nakupenda toka moyoni.
Mimi sijasuka afu kuna sherehe nahitaji kupendeza. Kila mtu atakayeniona ajue ndo umenipendezesha mpenzi wangu.
Haina tatizo.
Kweli? Oh jamani. Baby na viatu.
Pia haina tatizo. Nitafanya hivi.
Yaani nataka kushona gauni zuri. Si utanilipia hela ya kushona na kitambaa?
Inagharimu shilingi ngapi hilo gauni?
Gauni la 80,000 tu.
Na pia usipate shida.
Kwa hiyo siku hiyo baby mimi nitapendeza.
Zaidi tena.
Oh, wow. Baby, simu yangu imeharibika.
Ndio.
Nahitaji kununua hata simu nyingine. Mbona unaguna baby? Alafu pale ninapoishi imebaki hela ya kodi kidogo sijamalizia. Sijui utaweza kunisaidia. Alafu mdogo wangu baby anaumwa, sina hata hela ya kupeleka hospitali. Nilikuwa nahitaji unisaidie hela ya mchezo. Vipi baby?
Lakini
Vipi nimekuboa kwani?
hapana, hujaniboa. Hujaniboa kabisa.
Leo kwa utanigei? Mpenzi wangu huyo, si utanigeia? Ndio hivyo baby, kwa nahitaji hela ya mchezo. Afu kesho kutwa ukiondoa na hiyo shughuli ya kwenda kwenye harusi, kuna shughuli nyingine mtoto wake anapata kipaimara. Kwa hiyo tunahitaji sare ya kijola, nahitaji mkoba mzuri mpenzi wangu. Si unajua tena. Alafu baby, nisaidie basi hata siku hiyo niwe yani na hela hela kidogo, hata hela ya kushika mkononi. Si unajua tena nahitaji pesa.
Hebu naomba nisikize kwanza. Toka nimekuja wewe ni mtu wa kueleza shida tu. Eh? Kuna kuelekea. Najua utataka mpaka figo yangu nikupe.
Sio hivyo mpenzi wangu. Kwa mimi kukueleza shida, si unanisaidia wewe, si unanipenda mimi? Wewe Wewe si unaweza kunisaidia? Sasa wewe ndio mwanaume wa kunitunza mimi. Sasa mimi unataka niende wapi? Kwa hiyo unanipenda tu lakini kunihudumia hutaki.
Kwani mwanzoni ulikuwa unaishije?
Baby, yeye nimeishije mwanzoni wewe haikuhusu. Wewe cha msingi sasa si umenipenda na mimi nimekubali kuwa na wewe. Inabidi unisaidie, inabidi unitunze.
Na wewe unaangalia, wewe shida unaelekeza shida nyingi mno.
Jamani, nimpe nani sasa?
Wewe unaboa muda mwingine. Eleza shida zile na kikomo. Unajua?
So hivyo sasa unanihudumia moja moja.
Hapa tu majibu umenipa leo. Alafu leo unaeleza shida nyingi, mashida yote haya. Ndio maana nyinyi mnashindwa kuolewa kabisa nyinyi. Kwa ajili ya shida zenu.
Sasa mbona umekuwa hivyo sasa?
Umeniboa kiukweli. Mwanamke gani? Wewe mdote shida, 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 shida. Toka nimekuja hapa wewe ni shida tu. Ha? Nisikilize. Kunikubalia isiwe kama mlango wa shida. Muda wote shida, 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 shida. Mungu atuonee huruma. Na sisi ndio hela tunatafuta kwa nguvu. Tutumie nguvu zetu kutafuta hela. Ah. Wewe mwanamke, mimi nilikuwa na mpango mzuri sana na wewe, lakini kwa shida zako unipati ngo. Cheki. Mwanamke mzuri. Una kila sehemu umeumbika mtu wa watu. Lakini shida zinazokufanya wewe mimi nikuchukie na ninakuacha kuanzia leo usinizoee tena. Koma kuanzia leo. Na utaolewa ngo. Nilikuwa na malengo mazuri na wewe, ila kwa staili
Nimeakoroga. Bora hata ningevumilia kidogo. Vikoba hivi.
Onyesha kama una jelo, onyesha. Onyesha kama una buku, onyesha. Onyesha kama una jelo, onyesha. Onyesha kama una buku, onyesha.
Kwa mara nyingine tena.